Mstari ule wa 23 Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa ninyi nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, kuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, ikatupata adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mgojaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia ni japo Na tunaangalia hapa, wanazungumzia meza ya Bwana, chakula cha Bwana. Kitabu hiki cha Wakorintho kimeandikwa na Mtume Paulo, na hiki kitabu kimegawanyika katika mafungu kadha wa kadha, matukio kadha wa kadha, kutokana kwamba kanisa hili ni kanisa ambalo Paulo alianzisha katika mji wa zamani wa Yunani. Na mji wa Korintho ulikuwa ni mji wa kitajiri sana, mji ambao tunaweza tukafananisha na mji wa Dar es Salaam, mji wa anasa, mji wenye mambo mazuri, fedha, kila mtu alikuwa anafanya biashara. Niliwahi kueleza hapa, ni mji ambao ulikuwa ni maarufu sana, lakini Paulo alianzisha kanisa pale. Na wakati Paulo ameanzisha kanisa akawa amepitia kifungoni, lakini sasa matatizo akaanza kuingia kwenye mji huu wa Korintho. Na matatizo yalikuwa mengi sana. Kulikuwa na mgawanyiko kama mnavyosoma, kulikuwa na mgawanyiko, na mgawanyiko ilikuwa ni kwamba kuna watu ambao Paulo aliwaacha pale, alikuwa ni walikuwepo wakina Apolo, wakina nani wengine nilishawaambia. Kuna Apolo, kuna Kefa, wale walikuwa wameweka mgawanyiko kwenye kanisa. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya mambo kwa kugawanyika, yani kila mtu ana mtu wake. Kama unaweza kwenye kanisa likawa na watu ambao kuna watu wengine wanasema mimi akisimama fulani yule ndio namuelewa. Kwa hiyo kanisa la Korintho lilikuwa hivyo. Kwa hiyo mtafaruku ukatokea kwenye lile kanisa. Lakini tukienda kukatokea tena adha, kuna watu wakawa wanafanya dhambi kwenye kanisa la Korintho. Wanaingia kanisani lakini wanafanya mambo yao. Yaani wao mpaka kuna kijana akatembea na mama yake mdogo, mama yake mke wa baba yake, lakini hakemewi kwa sababu ule mji ulikuwa umejaa anasa, na anasa uliojaa kwenye ule mji, watu walikuwa na fedha, wanawake wana fedha, na ndio maana wanazungumzia swala la nywele na nini. Wanawake walikuwa wanakuja wamefuga nywele, hizi nywele sasa hivi ambazo wafuga sio ndefu. Nywele kipindi kile na tamaduni za nchi zile, unajua kuna watu, kulikuwa na mji ule ulikuwa ni mji wenye baridi. Sasa mtu anafuga nywele mpaka chini mguuni. Kwa hiyo anakuja kanisani hana haja ya kuvaa nguo.
Anafunga tu hapa nywele wake anafunga hapa, anakuja ibadani. Kwa hiyo anatengeneza nywele kawaida tu, anakuja anakaa ibadani. Hali imekuwa hali si shwari. Hakuna wa kukemea. Mji ule ulikuwa ni kwa sababu fedha imetawala. Watu matajiri nao wakagawanyika. Kila mmoja anakula, anakuja na chakula chake. Kwa hivyo tukija hivi, kama mtu ana gari lake anakuja na chakula chake anaweka hapo. Kwa hiyo wao wakiwa kanisani wanaweza katoka tu, mtumishi anahubiri, anakaa pale na watoto wanakula chakula chao. Wala hakuna wa kukemea. Vurugu vurugu ndani ya kanisa. Anasa zimezidi. Mtu akivaa nguo nzuri anaona kwamba anataka nionyeshe watu mimi ndio nani. Maskini wakagawanyika, wakawa maskini wenyewe, kila mtu na mtu wake, unapambana na hali yako ndani ya kanisa moja. Kwa hiyo watu wakagawanyika, migawanyiko ikawa mingi ndani ya kanisa la Korintho. Paulo akapelekewa taarifa, na walikuwa wanapelekewa na familia moja ikampelekea barua. Ambia Paulo, ndugu yangu, unajua katika kanisa kuna watu hata kama mambo yanaharibika, lakini watu wengine wanabaki wale masalia wanaompenda Yesu. Lazima wawepo. Hata kama wangevuruka watu wote, unashangaa hata wawili watakuwepo ambao wao wanasema tunatunza imani. Akasema hapana, tunamfahamu Paulo, tunamfahamu mtumishi wa Bwana, hata kwenda gerezani amepelekwa tu, lakini sio kwamba ni kwa sababu anahubiri Injili, amepelekwa kwa kazi ya Mungu. Tunamfahamu, na kanisa hili alivyolianzisha haliko namna hii. Kanisa alivyolianzisha lilikuwa kanisa zuri, kanisa linalomcha Mungu, kanisa linalofanya vizuri. Leo tunayoyaona ni ya tofauti, tunapeleka taarifa. Jamani, haleluya. Wakapeleka taarifa kwa Paulo, akamwambia Paulo, tunayoyaona sio yale ambayo wakati umetuletea na Roho Mtakatifu aliyokuwa ametushukia, ndio haya tunayoona leo. Tunaona mambo ya tofauti. Mpaka mtu ametembea na mama yake, hakuna anayemkemea. Jamaa wamegawanyika tu, wanazungumza magawanyiko tu, wanazungumzia umaarufu tu, wanazungumzia mambo ya mafanikio tu, wanazungumzia mambo ambayo sasa hayafai. Tunaona haya sio kiroho. Paulo, tusaidie. Waraka aliandika waraka huu kwa ukali. Wakati mwingine Paulo anasema nitakuja huko nije nimeshamhukumu mtu huyo, japo sijamuona nimemhukumu na alaniwe alifanya hivyo. Paulo anasema yuko huko gerezani, anasema na alaniwe mtu huyo, mimi nimeshamfukuza mtu huyo. Anasema mtengeni. Jamii anazungumza kama mtengeni, mtoeni. Na ndio maana kanisa la kiroho lolote, kanisa la kiroho sio kanisa tu, hili kanisa. Na narudi kwenye meza ya Bwana hapo. Kanisa la kiroho. Na ndio kwa nini sisi tunakazia, hatuwezi kumwacha mtu mlevi kuja kunywa, kula na kunywa meza pa Bwana, anakula mkate. Kwa nini hatumruhusu? Tofauti, hawezi ukala mwili huu. Yaani Paulo alikuwa anazungumza kuwa pamoja na Kristo, yani kuwa kwenye mwili wake, tunashiriki pamoja na Kristo na mateso yake. Tunashiriki pamoja na Kristo. Maana yake Kristo ni mtakatifu. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu sasa hili kanisa likawa na migawanyiko, lakini hata kwenda kula meza ya Bwana wakawa wanakula kwa umaarufu. Sasa kanisa hili la Korintho likawa na tatizo, na tatizo kubwa hapa sasa naloenda kuzungumzia, tatizo la kushiriki meza ya Bwana. Walikuwa wanashiriki visivyo. Mtu ana dhambi zake anaenda kushiriki, mtu ana makosa yake anaenda kushiriki, hajioji ndani ya nafsi yake. Yeye anaona kwa sababu anaenda kula ni chakula tu, watu wanakula. Ndio maana Paulo anafafanua, akakutana na watu wengine wagonjwa humo, wengine wamelala mauti, kwa sababu wanashiriki chakula cha Bwana bila kujitafakari. Kiuhalisia ni kwamba kila mmoja anapaswa kushiriki, kwa sababu ni ushirika wa pamoja, ni kula kwa pamoja. Unaitwa mshirika kwa sababu mnashiriki pamoja na mnafahamu maana ya ushirika. Na ninyi nafikiri kuna ushirika mwingine huko nje, si ndio? Ushirika maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa na wewe unashiriki kwayo. Ushirika, unaposema huyu ni mshirika pamoja na mimi, maana yake kuna vitu ambavyo unashiriki kwayo. Na ndio maana tunawaita kwenye maombi, tunakuita kwenye kufunga, tunakuita kwenye mambo yote yanayohusu kanisani, ili uonekane kuwa ni mshirika Basi unashiriki kwenye mambo hayo na wewe kwa bidii zote. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa bidii zote unashiriki. Kwa hiyo sisi tunaposhiriki tunajenga ule ushirika, kwa sababu tunamega mkate kwa pamoja. Na ndio maana kila mmoja wetu tunapokuwa tunasema jitakaseni, omba Mungu akupe utakaso, maana watu wameingia kwenye maombi na Mungu amemtakasa, anaruhusiwa kuja kula meza ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa nini tumetoa wakati huu? Wakati huu tuko kwenye maombi ya siku 40. Na najua kwamba watu tumeomba hapa siku 40, watu wanaomba hapa. Na najua kwamba tulianza na utakaso, tumetakaswa vizuri, mioyo yetu imetakaswa, safisha vizuri, hakuna jambo linalokuzuia kuja kula unless otherwise kama ulifanya kosa lingine unalojua hapa ambalo wewe mwenyewe unajua la siri. Na nilikuwa sitaki wokovu kwa sababu nilikuwa najua nina dini yangu na naipenda kwa sababu nilikuwa kiongozi. Mama ananiambia habari za Roho Mtakatifu, sitaki kusikia. Ila nilikuwa nampenda mama, maombi yake. Maombi yake alikuwa ananigusa sana. Sababu akiomba maombi alikuwa anaomba maombi kweli kweli. Lakini sikutaka kuokoka. Sababu wokovu nilikuwa naona kama si kitu kingine. Leo huyu mchungaji anayehubiri hapa ndio yule aliyekuwa miaka hiyo hataki wokovu. Na mimi nimekuja kutabiri pamoja na wale ambao walikuwa wameokoka. Mimi sikutaka, lakini nimekuja kutabiri pamoja nao leo. Sasa nazungumza hivi kwa nini? Wakati mimi miaka 2000, niseme miaka hiyo niliokoka mwaka 2000, najua wengine wameokoka hapa kuliko mimi miaka ya nyuma huko. Mke wangu amenitangulia mimi. Nadhani saa wengine hapa wamenitangulia. Mwaka 2000 nimeokoka mimi, kitu nilichokuwa nakiona, na ndio maana nataka kufananisha na kanisa la Korintho. Nilikuwa naona hivi, kuna siku moja kuna mkutano ulikuwa unafanyika Jangwani. Wapendwa, tukakosa nauli. Tukajiorganize vijana. Tukasema vijana wa CS tuko hapa. Tukaanza kuimba moto wawaka, moto wawaka. Tumebeba matawi mpaka Jangwani. Mchaka mchaka. Alafu tulikuwa tukigundua kwamba mwenzetu hana nauli ya kurudi, tunasema tunaandamana, tunaimba kutoka kule mpaka huku. Mnajisikia vizuri, raha mstarehe. Sasa leo hii, ngoja nikwambie, leo hii ndio maana nataka nifananishe mambo yanayoonekana mabadiliko. Watu wamekuwa wastaarabu hata ndani ya ibada. Watu wamekuwa wastaarabu. Unaweza mkawa mnaimba hapa, mwenzako anapiga usingizi na wala shtuki. Ni muumini ameokoka. Ni muumini naye anasema anaenda mbinguni. Mnasema tumefunga, na ndio maana nataka kufananisha na nataka kuchukua dalili za kanisa linavyoendelea na wakati tulionao sasa hivi. Kanisa hili la Korintho ni miaka hiyo iliyopita. Biblia inatufundisha kanisa lilivyokuwa. Kanisa limepoa, halina nguvu za Mungu. Kanisa ni nani? Ni mimi na wewe. Ni mtu anayeishi ndio kanisa. Leo hata kusoma neno. Kusoma neno niseme kubwa sana, unaweza kusema sijui kusoma, ukajifanya hujui kusoma. Lakini hata kuomba, nilikuwa namwambia mama hapa, nyie wanawake nyie mliolewa, hebu jaribuni hata kumwambia mume wako kwamba hebu ombea chakula. Mwambie tu ombea chakula, alafu sikia. Ukae kimya usikilize yanayoomba kwenye chakula. Na wakati mwingine hawezi kutamka, unasikia amen. Kilichotamkwa hukijui. Mwambie ombea chakula. Unajua wanawake wengi ndio wamejazana makanisani. Wanawake ukaita kwenye maombi wanahudhuria, wanaume hawaji. Sasa niambie, mjaribishe tu kuombea chakula tu, chakula tu. Tena leo nakupa assignment. Tunataka kula, ombea chakula. Sasa kanisa ambalo tunaendelea nalo sasa, nichukue tu kanisa ambalo tulikuwa nalo katika miaka 2000 iliyokoka, ni tofauti. Wanasema kanisa la kisasa eti. Kisasa gani? Kanisa la kisasa gani? Kama limemwacha Yesu, limeacha Roho Mtakatifu. Ni kanisa. Usasa uko wapi? Na Roho Mtakatifu ni wa kisasa kuliko unavyodhani.
Kuliko unavyodhani. Yeye unamuona kwamba ulishamsikia huko zamani na nini, lakini wa kisasa kuliko unavyodhani. Jamaa anajifanya mstaarabu. Ustaarabu gani ulionao kuliko ustaarabu wa Mungu? Tunakuita kwenye maombi hauonekani. Tunakuita kwenye mfungo huonekani. Tunakuita kwenye kazi ya Mungu huonekani. Na umekuwa kipofu kweli kweli, kwa sababu Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Unajua mimi niko hapa lakini siongozwi na macho tu ya kawaida hayo unayoona ya nyama ya kuchambulia dagaa. Unamuona tu kawaida tu, lakini ameshakufa. Hayupo kwenye reli. Na ndio maana kanisa la Korintho tunaweza tukalifananisha na kanisa la sasa hivi, kwamba watu wanatembea kwa mazoea, hawako kwenye mfumo wa kimungu anavyotaka, wanatembea kimazoea. Acha hiyo. Tunatakiwa tukahubiri sasa hivi watu waokolewe, tuhubiri watu wengine waongezeke. Na wewe ambaye tunakufundisha hapa, natakiwa wewe ndiye uwe chachu sasa, sio mtu tena wa kuitwa. Umekaa miaka miwili hapa, uwe umekomaa kiimani. Sawa sawa jamani, komaa kiimani. Na wewe uone sababu wewe ni chachu ya kuleta wengine waone matunda ya kiroho ndani yako. Turudi kwenye mstari, tuwe sawa sawa, na ili tuweze kushiriki pamoja meza ya Bwana, napaswa kurudi kwenye mstari, tukae sawa sawa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.